Sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake makubwa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza twende na 4R: reform, rebuilding, resilience, reconciliation. Huko sasa ndio mambo yenyewe ndio haya, tukutane. Hivi karibuni nilikuwa napitia maeneo mawili matatu ikiwemo na eneo la Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo unagundua kwamba tunapozungumza utajiri, mali ya asilia za nchi, ni lazima twende pamoja. Kwa mfano pale Mchuchuma na Liganga, Rais ametoa 14.4 bilioni tayari. Kwa hiyo tuna jukumu la kwenda kuweka mipaka, tuseme hii ndio mipaka, huku wananchi fidia, huku msifike. Hasa mipaka, ukishalipa fidia wewe viwanda na biashara NDC, mipaka unamhitaji mtu wa ardhi, fidia unahitaji mtu wa fedha. Kule kwa kuhamia wananchi unamhitaji TAMISEMI. So take home ni kwamba lazima mifumo isomane, lazima tukae pamoja. Hizi mali asilia ukisema wewe peke yako utamanage utaratibu 100%, hapana. Tunahitaji mashirikiano ya kiwizara, ya kitaasisi, tukae tuyajenge. Hapa tunaenda namna gani? Unasema mimi kwangu na manage la fidia, TAMISEMI wanakohamia wananchi, haya weka zahanati, weka shule, huku tushamaliza, pima vijiji, toa hati ardhi. Kwa hiyo ndio zile reform ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza mara kwa mara. Kwa hiyo wakati umefika sasa wa mara kwa mara kuwa na mifumo kusomana, vikao vya pamoja, makubaliano, ndio tuna move forward. Kwa sababu wewe unaweza kaa upande wako una great political will, lakini usipokaa na ndugu, Mwalimu Nyerere anasema ndugu, your brother, your sister, hebu tuliratibu hili. Basi mimi kwangu hii na tiki tiki mambo yanakwenda. Tunazungumzia mali asili na mali asilia. Kwa hiyo nimefahamishwa kwamba pamoja na mambo mengine, kupitia hadhara hii mtapata nafasi ya kufahamu umuhimu wa kutunza na kulinda utajiri na rasilimali za nchi kwa maendeleo endelevu ya nchi kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu na kuendeleza amani na utulivu. Ziko nchi zina mali asilia na vitega uchumi kibao, lakini tusipo manage properly, badala ya kuwa baraka itakuwa changamoto. It should be a blessing and not a sasa mimi sitaki kuhubiri kwa converted. Unajua makatibu wakuu nyinyi mko vizuri mara nyingi ndio mnatushauri sisi. Kwa hiyo masuala ya ushirikishwaji wa wananchi, local content, katika miradi ya uvunaji na matumizi ya utajiri asili na mali asilia, kiwango cha ushirikishwaji na mambo muhimu kuzingatia kama taifa lazima yapewe kipaumbele. Ushirikishwaji wa wananchi tuwe nao pamoja. Maana wananchi tusipowashirikisha, tusipokuwa nao pamoja, wanaweza wakakutrick. Wakakutrick. Naona bwana. Kwa hiyo lazima tuwe nao pamoja, wananchi wanatuelewa, sio mwekezaji amekuja na nini na nini, wananchi sisi tunabaki tu kufagia fagia hapo. Unabaki tu kufagia fagia, kuosha mabeseni. Wana local content tuna washirikishaji. Wakati tunapita pita huko tuliko pita pita kule, naona kwenye misitu misitu wanakuaga na hiyo spirit sana ya kuwashirikisha wananchi. Na ukiwashirikisha, walikuwa wananiambia, mheshimiwa, ukiwashirikisha wananchi hakuna moto, wanalinda misitu wenyewe. Ukishawashirikisha ukawapa kota zao, wakafanya kazi nzuri nzuri, wanafurahi, kijiji kinafurahi, wao wenyewe wanalinda. Unakuta hamna mioto. Ukisahau tu ndio utajua moto umetokea kona hii, hujakaa sawa na kushoto. Lakini ukiwashirikisha wananchi kijiji, wanalinda mali asili.
Iwe ni misitu, hutasikia moto, hutasikia nini. Walikuwa wana preach huko watu wa TFS. Hongereni sana watu wa maliasili, mko vizuri. Vile vile nimefahamishwa kuwa katika kupitia mafunzo haya mtajifunza juu ya misingi ya sheria tajwa ambayo mnapaswa kuzingatia katika utendaji kazi wenu wa kila siku. Misingi hiyo ni kwanza, masuala ya umiliki na udhibiti wa utajiri asilia na mali asili, haki ya kushiriki katika uvunaji na matumizi ya utajiri asili na mali asilia za nchi, yani local content. Kuna masuala ya haki ya kunufaika na utajiri wa mali asilia za nchi, lazima tunufaike. Uwazi na uwajibikaji, usawa katika uingiaji na utekelezaji wa mikataba ya utajiri asili na mali asilia za nchi, uendelevu, ushindani, uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu. Na hapa kuna wabobezi hapa wakina Deputy AG, sheria hizo basi, na wataalamu wengine mko hapa, tutaona hizo sheria zinakidhi au kama zinahitaji amendment. Ndio kazi zetu sisi watu wa katiba na sheria, kupeleka amendment, Attorney General yupo, au kama zinatosha kabisa super. Haki ya umiliki na udhibiti wa utajiri na mali asili za nchi. Kwa hiyo misingi hii ndiyo iliyoweka mkataba kati ya wananchi na serikali kuhusu kuhifadhi, kumiliki na kuvuna utajiri na mali asilia za nchi ili zinufaishe wananchi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe washiriki mliohudhuria mafunzo haya kuizingatia katika kila hatua ya maandalizi ya mkakati huu mpya. Ndugu washiriki, kwa muktadha huo, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu wa pamoja, mifumo isomane katika kusimamia utajiri asili na mali asilia za nchi kwa kuzingatia msingi wa uadilifu na uzalendo.
Mtakumbuka kwamba mwaka 2017 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili ambayo ni sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa utajiri na mali asilia za nchi na sheria ya majadiliano juu ya mikataba yenye masharti hasi. Sheria hizi kimsingi ni sheria za uwekezaji ambazo zinaweka misingi mbalimbali ya uwekezaji. Misingi hii inataka kwamba tunalinda rasilimali zetu za nchi, lakini wakati huo huo tunapaswa kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo tunapaswa kuweka vigezo vya uvutiaji wa wawekezaji, lakini pia tunapaswa kuweka misingi ya kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unakuwa na tija kwa taifa, lakini na kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Sasa leo tumefanya kikao, ni vikao vyetu vya kawaida vya utoaji elimu na kujenga uwezo, kujenga uelewa wa pamoja. Ni kikao cha makatibu wakuu, manaibu wa makatibu wakuu na wakuu wa taasisi. Kikao hiki kina mada za kikao hiki zinaongozwa na wataalamu mbalimbali ambao wana taaluma za masuala ya uwekezaji, masuala ya mikataba ya kimataifa na masuala mengi ambayo yanahusu masuala ya mikataba ya nchi mbalimbali. Tunaposema uwekezaji manake tunagusa mambo mengi. Tunaposema uwekezaji manake tuna uwekezaji wa ndani, lakini kuna uwekezaji wa nje. Kwa hiyo tunapokuwa tunaingia mikataba na uwekezaji wa nje, kuna sheria za kimataifa, za kikanda na kimataifa, pamoja na mikataba mbalimbali ambayo kama nchi sisi tunakuwa tumesaini na kuridhia. Sasa lengo la sheria hizi, lengo la kikao hichi ni kuhakikisha kwamba tunajenga uelewa na uwezo wa pamoja kujadili masuala ya uwekezaji nchini, lakini kujadili misingi ya sheria hizi kwamba tunalinda rasilimali zetu, lakini tunajadili pia namna ambavyo tumeweka misingi yetu imara katika kuhakikisha kwamba uvunaji na matumizi ya rasilimali zetu za nchi unaonufaisha wananchi wa Tanzania. Tunaposema utajiri na maliasili za nchi, tunamaanisha vitu vingi ambavyo vinatuzunguka ambavyo vinapatikana kwa asili. Kwa mfano madini, gesi asilia, wanyamapori, milima, mabonde, nishati na vitu mbalimbali. Hizi zote ni utajiri ambao sisi kama nchi tunao. Sasa tusipoweka mifumo imara ya kuhakikisha kwamba tunaweka misingi ya uwekezaji ambayo itawavutia wawekezaji, basi sheria hizi zitakuwa hazina maana yoyote. Na ndio maana leo tumekutana ili kuweza kusikiliza mada mbalimbali kutoka kwa wataalamu, Na vile vile wapo wataalamu ambao watatujulisha afua mbalimbali ambazo wananchi wanaweza kushirikishwa katika uvunaji na matumizi ya utajiri na maliasili. Sheria hizi zinataka tusiingie mikataba isipokuwa tu pale ambapo tunahakikisha kwamba wananchi watafaidika. Sasa wananchi wanafaidikaje? Kuna njia nyingi ambazo wananchi wanaweza kufaidika na rasilimali hizi. Wengine watafaidika kwa kupata ajira, lakini wengine watafaidika kwa kuingia mikataba midogo midogo, kwa mfano ya kusambaza vyakula na vitu mbalimbali katika miradi inayoendeshwa. Lakini ziko afua nyingi ambazo tutashauriwa na wataalamu hizi ziweze kuwasaidia wananchi kuwa sehemu ya miradi ambayo sisi tumeingia mikataba ya uwekezaji.